Klabu ya Chelsea kutokea London bwana, ni moja kati ya klabu ambayo jana pia kwenye ukurasa wake wa Instagram iliposti picha bwana kwa wachezaji wote ambao walikuwa mazoezini wakawa wamepiga zao goti bwana. Kinachoendelea sasa hivi Marekani kinafahamika, hali imekuwa mbaya baada ya kifo cha George Floyd ambaye aliuawa na askari huko Marekani. Sasa kutokea Tanzania bwana, nao story kuhusu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, nayo leo katika uwanja wao wa mazoezi huko Bunju, wakati ambapo wanajiandaa na kurejea kwa ligi kuu soka Tanzania bara VPL Vodacom Premier League kwa msimu huu, zikiwa zimebaki mechi tano tu wao kuweza kuwa na asilimia kubwa ya kutawazwa kuwa mabingwa kwa msimu huu. Leo wakati wako zao mazoezini bwana, walifanya kama ambavyo walifanya klabu ya Liverpool na kama ambavyo walifanya klabu ya Chelsea kutokea huko Uingereza. Leo Wekundu wa Msimbazi Simba, wakati ambapo wapo mazoezini, walipiga goti bwana kama ishara bwana ya kutetea haki ya huyu mwamba George Floyd ambaye aliuawa na askari huko nchini Marekani, huku Wamarekani weusi bwana wakiwa wameandamana huko, hali inaonekana kuwa si shwari, vurugu bado zinaendelea kutokea Marekani. Lakini kutoka kwa msemaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba Haji Sunday Manara, brand ambassador wa La Liga, lakini pia ni msemaji wa taifa kama ambavyo anajiita yeye mwenyewe, aliposti hiyo screenshot ambayo ilipostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa akaunti ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hiyo picha ilikuwa imefuatiwa na caption ambayo Haji Manara aliandika hivi: poleni wa Marekani, Simba Sports Club inasimama na ulimwengu kupinga ubaguzi. Sote ni binadamu tunaostahili haki inayolingana. Goti letu kama klabu ya kwanza Afrika kufanya hivyo kwenu liwe kichocheo cha amani ya taifa lenu na dunia kwa ujumla. Hashtag Black Lives Matter. Hiyo ni kauli kutokea kwa msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akiwa anaungana na Wamarekani kupinga vikali bwana huu ubaguzi wa rangi, na ndio klabu ya kwanza Afrika kufanya hivi kutokea hapa kwetu Tanzania. Wekundu wa Msimbazi Simba, pongezi ziende kwao. Lakini pia Mbwana Ali SAMATTA naye pia alikuwa yuko mstari wa mbele bwana kufanya hivi baada ya jana kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ni Blackout Tuesday. Lakini pia wachezaji wengineo bwana ambao wana asili ya Kiafrika kama Paul Pogba naye alifanya hivyo, Marcus Rashford kutokea Manchester United naye pia alifanya hivyo. Wengi wameonekana kuguswa na hili tukio, Floyd Mayweather akitaka kulipia mazishi bwana kuanzia mwanzo mpaka mwisho ya huyu mwamba. Ubaguzi wa rangi bado unaendelea kupiganiwa vita hapa duniani bwana, kwa sababu watu wameonekana kubaguana sio tu kwenye soka hadi kwenye maisha ya kawaida. Mimi naitwa Eid Mola, subscribe YouTube channel yetu uendelee kupata story yote ile ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. We out.